Sasa tuingilie masuala ya Kiambu. Kulishuhudiwa majibizano kati ya wawakilishi wa wadi katika bunge la Kiambu wakati wa kujadili mswada wa sheria ya kodi ya mashamba, swala ambalo limeibua utata kwa wakazi kutoka kaunti ya Kiambu. Baada ya kurejea vikao vya bunge, wawakilishi wa wadi walizua mgogoro wakiondoa kodi ya mashamba, ila wakisema utatozwa kodi tu iwapo unabadilisha shamba la biashara pekee. Kulingana na spika wa bunge Charles Thiong'o, sheria ya kutoza ushuru wa mashamba iliwekwa na bunge mwaka 2016, ambapo wakazi walistahili kulipia kodi ya mashamba ya kimombo freehold, swala ambalo madiwani wanasema limewakandamiza wengi. Hata hivyo, gavana wa sasa anasema hakuna yeyote ambaye atatozwa ushuru wa mashamba ya freehold. Spika wa bunge la Kiambu Wakili Charles Thiong'o amelazimika kuagiza kamati ya mipango ya miji kufanya kikao kingine zaidi ili kujadili ipasavyo baadhi ya mapendekezo kwenye mswada huo.
Just like our citizen asked that we exempt land rates on agricultural land. Even the arrears that have been going way back, that this law has done away with those arrears, that people don't need to get worried that the county will go after them.
We have also gone further and created a clause that says that upon accession of this bill by the His Excellency the Governor, all charges that were being charged from 2016 to date, including interest and penalties, will be waived.